Samahani, naomba kuuliza, mimi naitwa dash dash, nasumbuliwa na kukosa hisia wala hamu ya tendo pindi niwapo na mtu wangu, hata nikishikwa chuchu zangu huwa sipendi kabisa, lakini pia nakula sana udongo wakati si mjamzito. Je, nini kinasababisha? Huyu ni mwanamke ama ni mdada ambaye anasema anasumbuliwa sana na kuweza kukosa hisia wakati akiwa na mtu wake, lakini sehemu nyingine anasema hata akishikwa chuchu zake hapendi. Dada yangu ambaye umetuma hii message, unaposhikwa chuchu zako unashindwa kupata raha, unashindwa kupata msisimko, ndio maana unajikuta unachukia. Ama the way au namna ambavyo huyu mpenzi wako au mchumba wako anavyokushika hizo chuchu zako atakuwa anakosea. Kwa hiyo kuna namna sahihi ya kuweza kushika chuchu zako, kuna namna sahihi ya kuweza kuzichezea chezea, kuzilambalamba, kuzinyonya kidogo hizo chuchu zako kitaalamu kabisa. Endapo mpenzi wako atakosea, badala ya kukusababishia utamu au raha ya kiwango cha juu, atakusababishia maumivu. Kwa hiyo lazima utajikuta unajikuchukia hicho kitu. Lakini kitu kingine umesema kwamba unakosa hamu kabisa ya tendo la ndoa kama mpenzi wako hajui namna ya kuweza kukuandaa. Hii ni moja ya sababu ambayo inaweza ikawa inapelekea. Maana yake kila mnapokutana unakuwa katika hali ya ukavu, uke wako unakuwa hujapata majimaji ya kuweza kujitosheleza, ili mwisho wa siku kuweza kuruhusu uume wa mwenza wako kuweza kupita kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mwenza wako anapokufanyia maandalizi ya muda mrefu yasiyopungua dakika 15 kitaalamu, automatically unajikuta mwili unapata msisimko, mwili unakuwa na ile hali ya kuhitaji kile kitendo. Yaani hata kama ulikuwa hauko kwenye mood, lakini mume wako ndio mtu ambaye anaweza kukusaidia kukuleta wewe kwenye mood ya tendo la ndoa, kukuleta wewe katika msisimko ambao utajikuta kwamba unaanza kuhitaji ama kutamani kushiriki tendo la ndoa. Imeshatokea mara kadhaa. Kwa mfano mimi mwenyewe muda mwingine niko na mke wangu, mke wangu anakuambia kabisa leo nimechoka sana, lakini kwa vile tayari nafahamu mwili wake, tayari nafahamu maeneo ambayo yana udhaifu ndani ya mwili wake, inakuwa ni rahisi sana kuanza kumchezea na kumpagawisha hapa na pale. Hata nikijaribu kumwacha ananiambia haiwezekani, hapa inabidi niweze kushiriki. Kwa nini? Tayari umeshatibua hisia zangu za kimapenzi. Kwa hiyo mwenza wako ama mume wako, mpenzi wako anatakiwa ajifunze namna gani ya kuweza kukuhamasisha katika hili. Hisia inasababishwa na vitu vingi sana, inawezekana pia una tatizo la mvurugiko wa homoni. Lakini pia si hiyo tu, kama mna migogoro ambayo ni ya kila siku katika mahusiano yenu, na yenyewe pia ni sehemu ambayo inaweza kachangia wewe kukosa msisimko ama hisia wakati wa tendo la ndoa, ama kutamani kabisa kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako. Hebu jaribu kuweza kuyaangalia kati ya hayo ambayo nimeyaorodhesha. Kama utakuwa na maswali mengi zaidi, hebu naomba uweze kunipigia simu katika namba ifuatayo. Lakini kuongea na mimi siongei na wewe bure. Gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Utanipigia, utaniambia kwamba dokta, nimeona ulivyonijibu, tutaongea kwa kirefu zaidi, nitakusaidia. Inawezekana kuna mengine ambayo ni ya ndani zaidi, labda si hujayaorodhesha hapa katika message ulionitumia. Ukiweza kunipigia tutaongea kwa kirefu zaidi. Chukua namba yangu ya simu ni hii hapa: 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr.J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Have a nice evening.